Baada ya serikali kuonya dhidi ya uuzaji wa pombe haramu kinyume na sheria. Hatua hii ni baada ya serikali kuamuru magavana kutilia maanani vita hivyo.
Siku chache tu baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuunga mkono vita vinavyoendelea vya kitaifa dhidi ya uuzaji wa pombe haramu, kaunti ya Narok iliunga mkono vita hivyo kwa kufunga takriban baa 2,091. Akizungumza na wanahabari, Josephine Ngeno alisema kuwa baa hizo zilifungwa kwa kukosa kufuata amri ya kutouza pombe haramu.
In this fight for illicit brews in the country, we are supporting the Deputy President. And in Narok County, we are collaborating with the national government, the team from the county commissioner, and our directorate of the Department of Liquor Licensing in the county. And so far, we have managed to do a crackdown, and we are doing enforcement in all the areas in the sub-counties.
Ngeno aliongezea kuwa wanafanya kazi kwa ushirikiano na timu ya usalama ya kaunti na shirika la utoaji leseni ili kuhakikisha hakuna baa zingine zinazouza pombe hizo.
We are continuing with the crackdown. Yesterday we were in Ewaso Nyiro and we managed to seize many, many illicit brews.
Aidha, alitoa wito kwa wakazi wa kaunti hiyo kuwa waangalifu na kuripoti uuzaji wa pombe hizo, huku akitaka mahakama kuhakikisha kuwa wahalifu hao wanafuata sheria.
And we also want to request the community to be vigilant. If they think a person is selling illicit brews, let them reach out to us through the DCC or through the sub-county administrator, and then we can revoke their license. It is possible to revoke a license for someone who is selling illicit brews or the second and third generation liquors.
Ebi Kadenyi, Runinga ya Look Up.